Yes, hii ni series inayokwenda kwa jina la Griselda, mfululizo wa vipande vikali ambavyo vina urefu wa kama saa moja hivi, linaloonyesha maisha ya kutisha na ya kusisimua ambayo yamefanywa na mwanamke ambaye alikwenda mbali zaidi ili kutunza familia yake. Na kulingana na jarida la Anvils, series hii imechangiwa na maisha ya kweli na halisi ya mwanamke aliyepambana na alipambania maisha ya familia yake kwa kujiingiza kwenye vitu hatari ikiwemo madawa ya kulevya, mauaji na mambo mengine kadha wa kadha, aliyeitwa Griselda Blanco.
I know what I'm doing.
Na kulingana na hadithi hii ya kweli ya maisha ya mlanguzi huyo wa Colombia, Griselda Blanco, mfululizo huu mpya kwenye Netflix unaongozwa na nyota Sofia Vergara ambaye pia ndo ameigiza uhalisia mkuu kama kiongozi mwenye tamaa na mkatili wa shirika la walanguzi huko Miami. Griselda, kama hujawahi kuicheck, nenda kaitafute sasa hivi, na kama umeiangalia, please leave your comment behind. Hii series bwana ina episode 6 vya saa moja moja hivi, so kama ni mpenda filamu, mpenda series, mpenda movie kali, basi hii ni chaguzi bora kwa ajili yako. Griselda Blanco ni story ya kweli ambayo imeigizwa kama filamu, lakini leo nitakupa ukweli kuhusiana na mwanamke huyo ambaye alisumbua sana Marekani kutokana na mauaji pamoja na ulanguzi wa dawa za kulevya. Griselda Blanco Restrepo alizaliwa mnamo Februari 14, 1943 huko Cartagena, Colombia. Alikuwa amekulia katika vitongoji duni vya Medellin. Inadaiwa alivumilia dhuluma kutoka kwa marafiki wa kiume wa mama yake Ana Blanco na mfanyakazi ambaye alikuwa anatumikisha kingono aliyekuwa na matatizo ya matumizi ya dawa za kulevya, na pia kutoka kwa wateja wao nyumbani, kwa sababu nyumbani walikuwa wanafanya biashara za ulanguzi wa madawa ya kulevya. Akiwa amezungukwa na uhalifu na vurugu, Griselda aliripotiwa kuangukia kwenye kazi ya familia yake ya ulanguzi pamoja na kufanya uhalifu mdogo na uporaji ili kujikimu. Hata kwenye movie hii, of course, utaona the same story I'm telling you kwenye movie. Na kulingana na baadhi ya masimulizi, alifikia hatua ya kumteka nyara mvulana mmoja wa karibu na kama rika lake hivi kutoka mtaa tajiri na kumuua wakati familia yake ilipokataa kulipa fidia. So alimteka jamaa akaomba malipo, familia ikagoma, akaamua kumuua. Kwa nini anaitwa malkia wa madawa ya kulevya? Miaka michache tu baada ya Blanco kuanza kujikuta kwenye biashara, aliolewa na mume wake wa kwanza Carlos Trujillo, ambaye alimfanya ajihusishe na biashara yake ya kughushi vitambulisho, nyaraka na za kusafirisha wahamiaji mpakani. Kwa pamoja, wanandoa hawa walikuwa na watoto watatu, wana Osvaldo, Oba na Dixon, na walihamia New York kuendelea kughushi vitambulisho. So hii ikawa safari ya kwanza kwa mwanamama huyu kuweza kuingia nchini Marekani. Baada ya purukushani nyingi kwenye ndoa yao, waliamua kutengana, ambapo Blanco akaolewa tena na mwanaume wa pili ambaye ni mshirika wa biashara ya madawa ya kulevya aliyeitwa Alberto Bravo, mlanguzi wa dawa za kulevya ambaye alimfanya mwanamama huyu aingie kwenye biashara ya ulanguzi rasmi, na walianza na kuuza bangi, lakini wakachagua kuhamisha cocaine ambayo iligeuka kuwa operesheni ya faida zaidi. Kokeni iliyohitajika sana pia ilikuwa ni rahisi kwao kusafirisha. Kwa hivyo Blanco aliamua kujitengenezea nguo za ndani ambazo angeziuza ama angezificha zile madawa ya kulevya ndani ya nguo hizo bila kujulikana na askari wa Marekani. Alifanikiwa kujenga himaya kubwa ya biashara iliyokuwa ikifanya vizuri zaidi huko New York. Mnamo mwaka 1974 alifanikiwa pia kukwepa kukamatwa wakati wa operesheni ya Banshee. Operesheni hii ni ya pamoja kati ya utawala wa utekelezaji wa dawa za kulevya DEA na idara ya polisi ya New York wakati huo NYPD. Lakini watu hao huwa wana mawasiliano kwa sababu wana watu wengi zaidi ambao wanakuwa wanawaangalia ama wanaweka watu macho kila mahali ambapo if there's something ina maana wanaambiwa. Kwa msaada wa mume wake wa pili, Griselda alipanga usafirishaji wa kwanza wa cocaine hadi New York, akitia saini sura ya kwanza ya utawala wake mbaya, akishutumiwa kwa kula njama ya kusambaza kiasi kikubwa cha dawa za kulevya, na alihukumiwa mwaka 1976 hadi miaka 15 jela, lakini aliepuka kifungo kwa kutorokea Colombia. Mnamo mwaka 1979 Deadland Massacre ilifanyika.
Yaani umwagaji damu unaofanywa na watu wenye silaha katika duka la pombe bado ilikuwa ni doa lisilofutika kwenye rekodi ya uhalifu huko Miami. Ingawa Griselda alitambuliwa kwa kiasi kikubwa kama mpangaji mkuu wa mashambulizi hayo, hakuwahi kushtakiwa wala kukamatwa. Na baada ya miaka 10 katika harakati zake wakati wa DEA, Bob Palumbo alifanikiwa kumkamata Griselda mnamo mwaka 1985. Of course, ukiangalia movie hii, story hii nzima ipo kwenye masimulizi vizuri zaidi. So go and check this movie, utanielezea kwenye comment. Griselda alibahatika kukamatwa na alihukumiwa kifungo cha miaka 15 jela kwa kula njama, na alishtakiwa tena mnamo mwaka 1994 huko Miami, na wakati huu ilikuwa ni mauaji matatu pamoja na mauaji ya kutisha kwa mtoto wa miaka 2 katika shambulio alilolipanga mwenyewe. Mwaka 1998 alikiri hatia na alihukumiwa vifungo vitatu vya miaka 20 tena, lakini alitumikia miaka 6 tu kabla ya kuhamishwa hadi Colombia mnamo mwaka 2004. Ni kujuze tu ni nini ambacho kilimfanya mwanamke huyu kuwa, tuseme tu star, mtu anayefahamika mpaka sasa amewekwa kwenye movies na hata watu wengi wameandika majarida mengi kumhusu. Kwa maneno ya DEA, maafisa wa Marekani yenyewe mwaka 1993 walisema Griselda alipenda mauaji. Alisababisha miili kutanda mitaa ya Miami kama matokeo ya ugomvi wake. Alikusanya karibu naye kundi la wapiganaji wanaojulikana kama Pistoleros. Kuanzishwa kwa kikundi hiki kilipatikana kwa sababu kiliua mtu yoyote na kukata sehemu ya mwili wake kama uthibitisho wa kitendo cha mauaji. Of course, walikuwa wanampelekea Griselda. Safari ya Griselda Blanco ya maisha iliishia kwa njia ile ile ya jeuri ambayo aliishi nayo. What goes around comes around, eh? Tunasema siku zote mtoto wa kizungu. Miaka 8 baada ya kurejea Medellin, wauaji wanaoendesha baiskeli walimuua Griselda na kuunda tena muktasari wa mauaji ambayo alidaiwa kupanga kwa siku zake za mwanzo ama mwisho wa maisha yake. Akiwa na umri wa miaka 69, malkia wa cocaine ama Godmother hatimaye alizikwa katika makaburi ya Jardines Monte Sacro na ni kusini mwa Medellin, pamoja na mbabe mwingine wa madawa ya kulevya Pablo Escobar. Griselda Blanco anabaki kuwa gwiji ambaye maisha yake yanafunuliwa kwa hadhira mpya ya kimataifa kutoka kwenye mfululizo huu wa Netflix, Griselda akiimarisha urithi wake katika mawazo pamoja ya kisasa. Means watoto wanafundishwa kama ukifanya hivi, in the end of course utakufa. Si kitu kizuri kuangalia mfululizo huu ukiwa na mtoto, kwa sababu kuna mambo mengine unaweza kuangalia, lakini pia kuna kujifunza. This is not under 18. Mfululizo wa movie hii, go and check, kwa sababu ni mkali kinoma noma. So kama umeangalia, leave your comment behind. Kama hujaangalia, please go and check, alafu uje udondoshe comment yako. Mimi ni Gina TZA.